لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. لك الحمد يا رب، لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت الملك القدوس، عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، عدد ما طلع من ليل ونهار، وعدد ما ذكره الأخيار الأبرار، وعدد ما جرى في الأنهار، وعدد على ما طلع على رؤوس الأشجار من الثمار. فأكثروا ثم أكثروا من الصلاة على المصطفى المختار صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. صلوا عليه تبلغ عشرة، يصليه المليك الأعظم، من زاد ربه يفرج همه والذنب يغفر والنفوس تنعم. صلوا على من تدخلون بيده دار السلام وتبلغون المطلبا. صلوا عليه وسلموا وترحموا تريدون بها حوض الكرام مشربا. ثم أما بعد، إخوة الأماجد، عباد الله، baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa kila siku tunakumbushana na kuambiana ya kwamba hatuna budi kuweza kuregesha shukurani kwa Allah, kwani yeye ndiye anastahiki kushukuriwa, kwani yeye ndiye anastahiki kuabudiwa. Kwa uchache tunakuwa ni wenye kusema alhamdulillah, na kwa wingi tuwe ni wenye kukithirisha ibada. Ndugu wapendwa Waislamu, ikiwa tukiwa bado tuko katika masiku matukufu, miezi mitukufu, ikiwa tuko katika juma la pili la mwezi mtukufu wa Shaaban, shahru Shaaban, wama adraka ma Shaaban, mwezi mtukufu wa Shaaban. Na ni kipi kinachokujulisha wewe kuhusu mwezi mtukufu wa Shaaban? Innaha la shahrun adhim, hakika mwezi mtukufu wa Shaaban ni miongoni, ni katika miezi mitukufu, ni katika miezi mikubwa. Kwa hiyo ndugu wapendwa Waislamu, tuwe ni wenye kuzipatiliza hizi fursa na wakati mitukufu kwa ajili ya kufanya ibada, ili na sisi tuende tukanali as-saada mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa bado tunazidi kueleza na kufafanua na kutangaza yale mazuri katika mwezi huu, Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ametuneemesha, khutba yetu ikitueleza, ikitusisitiza na kutushajiisha, ikituambia: ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, inna min rahmatillahi ta'ala liibadihi wa fadlihi alayhi an ja'ala lahum mawasiman fadila, kwamba miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika rehma zake ni kule rehma za Mwenyezi Mungu kwa waja wake na fadhila zake juu ya waja zake ni kule kutujalia ama ni kule kuwajalia waja wake kwamba ndani ya siku zao za kukaa katika miaka yao, katika miezi yao ya mwaka, kuna miezi ambazo kwamba zaitwa mawasimul khairat, yani msimu wa kufanya kheri, msimu wa mtu kupatiliza, kama vile tunavyotambua na kuelewa kwamba katika namna tunavyoishi kuna misimu ya mtu kulima mashamba. Simu ya mvua wakulima wanapatiliza kupanda mashamba yao. Misimu ya kuvuna matajiri wanakimbilia kununua zile bidhaa na kuweka katika maduka yao na stoo zao. Na vile vile tambua ya kwamba ndugu Muislamu, kuna mawasimul khairat, kuna misimu ambayo kwamba watu wanakimbilia kufanya kheri nyingi.
Watu wanafanya bidii katika kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio khutba inatueleza ikituambia miongoni mwa rehma za Mwenyezi Mungu kwa waja wake na fadhila za Mwenyezi Mungu juu ya waja wake ni kule kuwajalia wale waja kwamba wanao mawasim, wanao wakati alfadila, ambayo kwamba ni nyakati bora, ambayo kwamba ni siku bora, ambayo kwamba ni miezi bora, yatazawaduna biha min zadi al-akhirah, wanakuwa ni wenye kuchuma zawadi zao, zawadi za kesho akhira. Kama tunavyofahamu ya kwamba unapotaka kusafiri, ikiwa ni kutoka Busia kwenda Mombasa, utaanza kujiandaa na kununua baadhi ya zawadi ili kule uendapo uweze kupokewa vizuri na uwafurahishe wale wenyeji wako, ama utanunua vitu ambavyo kwamba vitakwenda kukusaidia. Basi tuelewe ya kwamba na sisi tuko kwenye safari, safari ambayo kwamba twahitajika zaidi kubeba zawadi, na zawadi bora katika safari hiyo ni takwa Allah, ni kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo pale Mwenyezi Mungu akituambia inna khaira zadi taqwa, hakika bora ya zawadi ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akatujalia mawasimil khairat, mawasimil fadila, akatujalia misimu ya kheri, misimu ambayo kwamba ni bora, ndani yake watu wanashindana katika kubeba zawadi, zawadi za akhira, kufanya zawadi za akhira min salatin wa siyamin wa sadaqatin wa tilawatin wa islahi baina nnas wa ghairi dhalik. Zawadi zenyewe ni zipi? Ni salati, kutokana na swala. Miezi ambayo tuko ni miezi ambayo kwamba tunafaa tuzidishe swala, watu waswali zaidi. Kama ulikuwa wewe unaswali faridha peke yake, engeza na nawafil. Kama ulikuwa wewe unaswali faridha na nawafil, engeza na qiyamul layli na salatu duha, kwa sababu ni katika misimu bora, kwa sababu ni katika nyakati bora, kwa sababu ni katika miezi ambayo kwamba mwana mu'min anafaa apatilize. Ni salati wa siyami wa sadaqati, kutokamana na kuswali pia na kufunga. Watu wazidishe kufunga. Hii ni miezi ambayo kwamba kufunga kwake haina shaka. Shahru Shaaban, kuna ahadith tutakuja kuzieleza ya kuonesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna mwezi ambao kwamba alikuwa akifunga sana kuliko Shaaban. Kwa hiyo la haraja fi siyam, hakuna tatizo lolote katika kufunga, watu wafunge, na tutakuja kueleza kwa nini watu wafunge, ni nini hikma ya kufunga katika mwezi mtukufu wa Shaaban. Wa sadaka, na vile vile watu kutoa sadaka, kujizoezesha katika kabla hujafikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu khutba inatueleza Shaaban ni maandalizi ya Ramadhani. Shaaban ni mazoezi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tunapokuwa katika mwezi mtukufu wa Shaaban, watu wakithirisha kufanya ibada miongoni mwa swala na saumu na asadaka. Tujifunze kutoa sadaka vile vile, watilawati alquran, watu waanze kusoma Quran. Kama ulikuwa wewe huna time ya kusoma Quran, jipangie nafasi, jipangie wakati, at least kwa siku unasoma mara tano ama mara tatu. Kila kipindi cha swala nenda kabla ya swala kwa dakika 5 10, sema mimi nina safha moja nafaa nisome. Kama himma ni kubwa, kuja kabla ya swala kwa nusu saa upate juzu. Hii yote ni kuonesha ni miezi ambayo kwamba mwanadamu ama mu'min afaa apatilize. Wa islahi baina nnas, na pia watu kufanya suluhu baina ndugu zake. Umeona ndugu yako na fulani amekasirikana, wamekosana, uwe na hamu ya kuwapatanisha, kwa sababu ni katika miezi ya kufanya mema. Wa islahi baina nnas, na kusuluhisha baina ya watu. Lakini malasafa shadid, wengi wetu wamekuwa ni kufanya ifsadi baina nnas, badili kupatanisha, sisi tunakuwa tunatenganisha. Ikiwa kufanya mambo mazuri Ni vizuri na thawabu zake ni nyingi. Tambua pia katika miezi mitukufu unapofanya mambo mabaya, ukileta ugomvi baina ya ndugu wawili, basi tambua madhambi yake ni adhaafa mudhaafa, kama vile zilivyokuwa thawabu zake ni mudhaafa na kinyume chake na madhambi yake pia ni mudhaafa. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tufanye bidii katika kutafuta kheri, kutengeneza kheri, kufanya mambo ya kheri, kwa sababu tuko katika miezi ya kheri. Wa ghairi dhalika, na mengineo mengi kwamba si lazima kuyaeleza, wewe mwenyewe unayajua, unayafahamu. Kila ambalo kwamba unajua ili linamridhisha Mwenyezi Mungu, basi tambua hiyo ni ibada. Al-ibada huwa ismun jami'un likulli ma yuhibbu Allah wa yarda, ni jina ambalo kwamba limechanganya, limebeba mambo mengi. Kila jambo ambalo kwamba linamridhisha Mwenyezi Mungu, Mungu analipenda, Mungu anaridhika nalo, hiyo ni ibada. Ndugu, unafaa uifanye. Wa ghairi dhalik min abwabi alkhair, kutokamana na milango ya khairi. Siku zote tukimbilie katika milango ya khairi allati arshada Allahu ta'ala ilaiha ibadahu, milango ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amemuongoza huyu mwanadamu, amemwelekeza huyu mwanadamu katika milango kama hiyo. Ala wa inna min ajalli hadhihi almawasim shahru Sha'ban, jua na kutanabai ndugu Muislamu, miongoni mwa mawasim ama miongoni mwa bora ya msimu basi ni huu mwezi wa Shaaban. Mwezi wa Shaaban ni katika misimu bora zaidi, alladhi ja'ala Allahu tamhidan li Ramadan, mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu ameujalia ni tamhida li Ramadan, ni maandalizi ya Ramadhan, ni kujiweka sawa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na ndipo pale utaona unapoanza kufanya ibada zaidi, unapoanza kujipinda na kuamka usiku katika mwezi mtukufu wa Shaaban, basi Ramadhani kwako itakuwa nyepesi sana. Ramadhani utasikia raha kila utakapofanya ibada, utaona bado, kwa sababu ushafanya mazoezi. Kama wale tunapoona wanariadha wanapoenda kwenda kushindana, kabla ya kushindana miezi kadhaa nyuma walikuwa wakikimbia, tukiwaona wanachukua mazoezi ili akiingia kwenye mashindano wasiwe ni wenye kushindwa wala wasipatikane na matatizo. Na sisi vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia mwezi mtukufu wa Shaaban kuwa ni mwezi wa kujiandaa na Ramadhani. Watu wafunge, watu wasome Qur'an, watu ni wenye kutoa sadaka, ili ukifika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani umeshakuwa mwepesi. Kutoa kwako si chochote si lolote, kufunga kwako ni kawaida, kusoma Qur'an bado unaweza kusoma. Hii yote ni kuonesha Mwenyezi Mungu anatutakia kheri sisi waumini. Mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu ameujalia tamhidan li Ramadhan, fahuwa shahrun tudarabu linnufus wa tuhayyi'u lilqulub, ni mwezi ambao kwamba unafanyiwa mazoezi nafsi, nafsi yako unaifanyia mazoezi, kufunga, kusoma Qur'an, kutoa sadaka, kufanya kila aina ya kheri, na vile vile watamhida lilqulub, na kujiandaa nyoyo kuweza kubeba, kuweza kufanya mambo makubwa makubwa. Kabla maqdami khairi shuhur, kabla ya kuja bora ya miezi, wewe ushaanza kujiandaa, kwa sababu mbele yako kuna mwezi mtukufu unakuja. Kabla maqdami khairi shuhur, kabla kujiwa kwako na mwezi bora zaidi, mausimu taa wal ujur, ambao kwamba huo ni msimu wa taa na malipo. Ramadhan ni katika msimu wa taa na msimu wa malipo. Ikutosheleze wewe tu ya kwamba unapoingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, wewe tayari ushafutiwa madhambi yako. Katika hadithi kwa kwamba tunataka tueleze wakati wa Ramadhan, lakini ashayu bishai yudhkar, mara nyingine kitu kinatajwa kwa sababu ya kitu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, ikiwa sio mada yetu, Ramadhanun ila Ramadhan, Ramadhani mpaka Ramadhani, kafaratun lima bainahuma majtunibatil kabair, ile Ramadhani mpaka Ramadhani ni yenye kufuta madhambi madogo madogo pindi mja akijiepusha na mambo makubwa makubwa, Pindi mja anapojiepusha na madhambi makubwa, madhambi yenye kustahili tauba kama kuua na kuzini na mengineyo yale makubwa makubwa, lakini haya madogo katikati yake Ramadhani yake kule kuingia na Ramadhani, wewe tayari ushafutiwa. Lakini leo sisi tuko katika mwezi mtukufu wa Shaaban. Shaaban tumeletewa kwamba ni maandalizi ya Ramadhani. Wewe mja uanze kuchukua mazoezi. Mazoezi gani? Mazoezi ya kusoma Qur'an. Mazoezi gani? Mazoezi ya kufunga saumu, ili Ramadhani kuna saumu ya faradhi na kusubiri, usipate taabu. Ndipo pale utaona baadhi ya ndugu zetu ikiwafikia mwezi mtukufu wa Ramadhani, wao ndio mwanzo wanaanza safari, wanaenda nchi za ng'ambo. Kwa sababu gani? Ameshindwa kufunga, atakwenda kule ale, hakuna mwenye kumuona, hakuna mwenye kumwambia ni Ramadhani, kwa sababu hakupata mazoezi kabla ya Ramadhani. Baadhi ya ndugu zetu wanakuwa zito kutoa sadaka zao kwa sababu hawakufanya maandalizi kabla ya Ramadhani. Kwa hiyo tujiandae kabla maqdami khairi shuhur wa musimu taati wal ujur, tujiandae kabla kujiliwa na mwezi ambao kwamba ni bora zaidi, mwezi ambao kwamba ni wa kufanya toa na kulipwa malipo mema. Ayuha almu'minun, alhadithu an Shaaban yatul. Waumini, mazungumzo kuhusu mwezi mtukufu wa Shaabani ni marefu sana, hatuwezi kuyamaliza, lakini tutaangalia yale ambayo kwamba ni muhimu zaidi kuyaeleza. Lima lahu min mahasini wal mazaya, kutokamana na yale ambayo kwamba mwezi mtukufu wa Shaaban yana mazuri mingi, na vile vile yana tofauti nyingi. Mazaya ni vitu ambavyo kwamba vinatofautika na siku zingine ama na miezi mingine. Walakin hasbuna hadha almaqam an nushira ila ahami fadailihi wal a'mal allati tustahabu fihi, lakini kwa leo tutosheke na haya mambo ambayo kwamba ni mema zaidi, ni bora zaidi katika mwezi mtukufu wa Shaaban, ambayo kwamba yanapendekezwa, yamefanya istihab, yamefanya istihbab. Wanuariju ala ahkami almutaalliqa bihi, na pia tuje tuangalie hukumu ambazo kwamba zimefungamanishwa na mwezi mtukufu wa Shaaban. Wa dhawabit allati yanbaghi ala muradi alfalahi an yuraiha bughyata naili afwi rabbihi wa mardatihi, na pia tuje tuangalie vitu ambavyo kwamba ule anayetaka kufaulu, yule anayetaka kuokoka amezingatiwa azifuate vigezo kama vile, ili aende kupata afu ya Mola wake na aende kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fataalau nataamal fi shar'i al-hakim wama nadhkuruhu lana min fadaili shahri Sha'ban, famin dhalik ma rawahu Usama bin Zaid. Miongoni mwa fadla, miongoni mwa utukufu wa mwezi mtukufu wa Shaaban ni hadithi ambayo kwamba imepokewa na Usama bin Zaid. Na Usama alikuwa akiitwa Hibru Nabi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Usama babake ni Zaid na Zaid alikuwa mtumishi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akimpenda sana Zaid, na vile vile mahaba yake kwa Zaid yakaenda kwa Usama. Ni kipenzi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anatusumulia hadithi ambayo kwamba akieleza an Usama bin Zaid radhiallahu anhu qala, Usama kijana cha Zaid anasema qultu ya Rasul Allah, Usama anasema qultu ya Rasul Allah, nasema ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, lam araka tasumu shahran min shuhuri ma tasumu min Sha'ban. Usama bin Zaid anamuuliza Mtume akimwambia, ya Rasulullah, sijakuonapo ukifunga katika mwezi ama katika miezi kuliko unapofunga kwako katika mwezi mtukufu wa Shaaban. Usama anataka kujua kwa Bwana Mtume, mbona unafunga sana katika mwezi mtukufu wa Shaaban? Akimwambia, ya Rasulullah, sijakuonapo ukifunga katika miezi kuliko unapofunga katika mwezi mtukufu wa Shaaban. Baada ya kumuuliza namna hii Usama, Mtume akawa ni mwenye kumjibu akimwambia, dhalika shahrun yakfulu nnasu an baina Rajab wa Ramadhan.
Mtume akamwambia huo ni mwezi ambao kwamba wingi wao watu wanakuwa wanaghafilika, wingi miongoni mwa watu wanaghafilika na mwezi huo. Mwezi gani ya Rasulullah? Mtume akisema baina Rajab wa Ramadhan, ni mwezi ambao kwamba uko katikati baina Rajab na Ramadhan, wa huwa shahru Shaaban, nao ni mwezi mtukufu wa Shaaban. Mtume anasema mimi nafunga sana mwezi mtukufu wa Shaaban kwa sababu ni mwezi wengi miongoni mwa watu wanaghafilika nao, nao ni mwezi ambao kwamba uko kati ya Rajab na Shaaban. Kisha Mtume akaendelea kusema wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'mal, wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'mal ila rabbil alamin, nao ni mwezi ambao kwamba amali zinainuliwa kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbul Alamin, Mola wa viumbe wote. Kisha Mtume akimalizia hadithi yake akisema fa uhibbu an turfa amali wa ana saim, basi mimi napenda pindi zinapoinuliwa amali zangu kwenda kwa Mwenyezi Mungu nionekane hali ya kuwa mimi nimefunga. Huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hadithi hii ni kuonesha kwamba Mtume Muhammad anafunga mwezi mtukufu wa Shaaban kwa sababu ni mwezi watu wengi wameghafilika nao. Pia sababu ya pili ni kwamba ni mwezi ambao kwamba amali zinarufaishwa kupelekwa kwa Mwenyezi Mungu, na yeye anapenda pindi zinapoinuliwa amali zake aonekane hali ya kuwa ni mwenye kufunga. Rawahu Ahmad, hadithi hii imepokewa na Imamu Ahmad. Wa fadilatuhu tati min anna al-ibadata fihi taqaw wan-nasu fi ghaflatin wa sababu ghaflatihi annahu min faslihi wa makanatihi inda Allahi azza wa jalla. Mtume anasema miongoni mwa ubora wake ni kwamba mwezi wa Shaaban watu wengi wanaghafilika nayo, wakati amali zinapandishwa, wakati amali zinaongeza thawabu zake, watu katika mawasim alkhair, kisha wengi wetu wameghafilika. Na sababu ya kughafilika ni kwamba shahru Shaaban umezingizwa na miezi mitukufu. Watu wametoka kufunga Rajab wakajisahau na Shaaban, wakisubiri Ramadhan, kwamba wao wameona kwamba ni Rajab na Ramadhan, wakausahau mwezi mtukufu wa Shaaban. Wa huwa shahrun hurum, ani Rajab ni katika miezi mitukufu, wa shahru Ramadhan alladhi siyamuhu ahadu arkani lislam. Watu wametoka kwenye mwezi mtukufu wa Rajab kwa sababu ni katika ashhurul hurum, arba'atu minha hurum. Kisha mbele yake baada ya Shaabani kuna mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao kwamba saumu yake ni moja katika nguzo ya Uislamu. Ndio hapo watu wakaghafilika na huu mwezi mtukufu wa Shaaban. Wa min fadaili shahru Shaaban, na miongoni mwa ubora ama fadila za mwezi mtukufu wa Shaaban, anna rabba jalla wa ala yanzilu ila samai dunya fi lailati nisfi min Shaaban fayaghfiru likulli ibadihi illa almushahini walmushrik. Miongoni mwa ubora, miongoni mwa fadla, miongoni mwa neema katika mwezi mtukufu wa Shaaban ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anateremka katika samai dunia katika lailati nisfi min Shaaban, usiku wa 15 wa Shaaban, Mwenyezi Mungu anateremka katika samai dunia akakuwa ni mwenye kuwasamehe waja wake wote isipokuwa watu wawili peke yake. Allah ikifika mwezi 15, imana tarehe 15 ya Kiarabu, Mwenyezi Mungu anakuwa ni mwenye kuteremka katika samai dunia na kuwasamehe waja wake wote isipokuwa watu aina mbili, almushain walmushrik, mwenye ugomvi na mwenzake na anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo pale tukasema katika miongoni mwa kufanya kheri katika mwezi mtukufu wa Shaaban ni watu kupatanisha, ni watu kupatana na ndugu zao Waislamu, kwa sababu ni mwezi ambao kwamba ndani yake kuna ofa ya msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Iwapo wewe utakuwa na ugomvi na mwenzako, basi hauingii katika msamaha ule, haupati ile nafasi ile ya kusamehewa, na vile vile mtu ambaye kwamba ni mushrik.
Aliyemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kupata nafasi kama hiyo. Haithu rawa Abu Musa al-Ashari, hadithi iliyopokewa na Abu Musa al-Ashari radhiallahu anhu, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allah ta'ala la yattali'u fi lailati nisfi Sha'ban, inna Allah ta'ala la yattali'u fi lailati nisfi min Sha'ban fayaghfiru li jami'i khalqihi illa lilmushrik walmushahin. Nasema Abu Musa al-Ashari ya kwamba Mtume anatuambia akisema kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala yattaliu fi lailati nisfu min Sha'ban, anachomoza, anawaangalia waja wake, anakuja karibu na waja wake, fi samai dunya, akiwatizama kwa kuwasamehe, akiwapa msamaha waja wake wote. Kisha Mtume akasema illa almushrik, illa lilmushrik walmushahin, isipokuwa anamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ule ambaye kwamba kuna ugomvi na mwenzake. Mtume Muhammad anasema watu hawa hawasamehewi mpaka watoke katika yale madhambi waliokuwa nayo. Bimaana kugombana ni kitu kibaya, watu kuteta ni katika mambo mabaya, itakusababishia kukosa msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fataamalu khutura alhali alwaqi fi almushrik walmushahin. Hebu tutazameni, tuangalie katika hatari ya mtu ambaye kwamba ni mushrik na mtu ambaye kwamba mwenye utesi, mwenye ugomvi na ndugu zake. Hatari yake ni kwamba hatosamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inapofika lailati nisfu min Shaaban, usiku wa 15 wa Shaaban, hatoingia katika nafasi ya kusamehewa kwa sababu yeye ni mushrik ama kwa sababu yeye ni almushahin, mwenye ugomvi, mwenye chuki na ndugu zake. Kaifa anna Allah Ta'ala yahsibu ardan al-a'mali fala tu'radu alayhi wala yaqbalu minhu ma amila min salihin hatta yuqri min hadaini dhanbaini al'adhimain, ni kwamba Mwenyezi Mungu hatizami kabisa yale matendo yake ya wale watu wawili ambao kwamba ni mushrik na almushahin, mwenye chuki, mwenye ugomvi. Ni kwamba Mwenyezi Mungu hata haziangalii zile matendo yako mazuri, ukausali, ukafunga, ukatoa sadaka, madamu wewe uko na chuki na mwenzako, madamu wewe uko na ugomvi na ndugu yako, zile amali zako zote Allah Subhanahu wa Ta'ala hazikubali wala hazitizami, kwa sababu wewe umefanya dhambi miongoni mwa madhambi makubwa, mpaka uyaache. Ukiacha ugomvi, mkipatana, ndipo pale sasa mtastahiki msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, i'rifu lishabani qadra. Ndugu Waislamu waumini, tutambueni ubora wa Shaaban, watu watambue ukubwa wa Shaaban. Wasabiqu ila al-a'mali as-salihati fihi, na watu wawe ni wenye kushindana katika kutenda matendo mazuri ndani ya mwezi wa Shaaban. Watu washindane katika kutenda matendo mazuri ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Wasabiqu ila al-a'mali as-salihati fihi wadaribu anfusakum ala istidadi li shahri Ramadan, na pia tuzipe mazoezi nafsi zetu, tuanze kufanya mazoezi nafsi zetu ili kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wadaribu anfusakum ala istidadi li shahri Ramadan wahrisu ala ittibai min qurabati wajalu imama al-mursalina lakum qudwa, na tumjalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ni kigezo chema, yeye ndiyo mwongozi wetu, yeye ndiyo maangalizi yetu. Tumwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa vipi na mwezi mtukufu wa Shaaban, alikuwa akifanya nini pindi anapoingiliwa na Shaaban. Bal hadithi tuliyosoma juma iliyopita kwamba Sayyidina Aisha anasema hajaimuona mama Ummul Mu'minin Ummu Salama akituambia katika hadithi nyingine kwamba yeye hajawahi kumwona Mtume akifunga miezi miwili ya kufuatanisha kama kufunga Ramadhani na Shaabani. Shaabani na Ramadhani Mtume akifunga sana kiasi ya kwamba Ummuna Aisha anatuambia Wa kama rawad an Aisha radhiallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasumu hatta naqulu la yuftir wa yuftiru hatta naqulu la yasum fama raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam istakmala siyama li shahrin illa Ramadan wama raaituhu akthara siyaman minhum fi Sha'ban. Rawahu al-Bukhari. Na Aisha katika hadithi nyingine anatuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga sana katika mwezi mtukufu wa Shaaban mpaka tukisema kwamba hatokula, imana atafunga mwezi mzima. Na wakati mwingine unamjia Shaaban anakuwa ni mwenye kula mpaka tunasema kwamba hatofunga. Hapa tunaonyeshwa kwamba saumu ya Shaaban siyo saumu ya lazima, ni saumu ya khiari, ni miongoni mwa sunna. Ndio Mtume alikuwa akifunga sana kisha akiacha sana, mara nyingine anafunga, mara nyingine anaacha kufunga, ili watu wapate kufahamu kwamba hii saumu ya Shaaban ni katika saumu za nafila, ni sunna. Kisha na Aisha akaendelea kutuambia akasema, wama raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam istakmala siyama shahrin illa Ramadan, na sijawahi kumwona mtume akikamilisha kufunga katika mwezi isipokuwa Ramadhan, bimaana Ramadhan akifunga siku zote kama ni siku 29 ama 30. Kisha akasema wama raaitu akthara siyama minhu illa Shaaban, na sijawahi kumwona akifunga sana kama anavyofunga sana katika mwezi wa Shaaban. Hii yote ama haya yote ni kuonesha ubora wa mwezi mtukufu wa Shaaban na kuonesha mtume alikuwa akifanya nini, na sisi tumuige Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ni qudwatun hasana. Mola subhanahu wa ta'ala atuambia lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Amekuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni kiegezo chema kwa ule ambaye kwamba anatarajia kwa Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, anatarajia mazuri kesho na anatarajia wema kwa Mwenyezi Mungu, basi namchukue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni kigezo chake kema na awe ni mwenye kumfuata yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah, kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'una ma Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'una bima 'allamtana warzuqna ilman wa fahman ya akramal akramin wa ya arhamar rahimin. Nas'aluka ilma alkhaifina bik وعمل الخائف وعملا وأم نسألك علم الخائفين منك وأملا العاملين بك. وبعد، أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.